Yes, ni kwambie tu usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotendi na kumake headline mitandaoni. Ni kwenye channel yako pendwa siku zote ya Masesyo TV ndio utapata update kali na video kali zinazotrend na kumake headline. Yeah, nikwambie tu usisahau kudopisha comment yako na ku share kwa other friend pia na kulike, utakuwa umetisha ile mbaya. Usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii, natumia jina moja tu, yani Mases_96. Utakuwa umetisha kinoma noma ukinifollow kule na utakuwa umesupport. Na leo nimekuja na habari moja konki moja fire. Wanakwambia hakuna mtu anayeweza kukutia wewe moyo, ni wewe mwenyewe ndiye unaweza fanya hivyo. Watu wanaweza kukupa nguvu au wasikupe. Tatizo la wengi wetu ni kusubiri kutiwa moyo na watu wengi, ndipo tusonge mbele. Achana na hii kasumba ndugu, sema na moyo wako, usiumie kisa hujapewa pole wakati ulipokuwa unaumwa au ulipopata matatizo katika biashara yako. Kujitia moyo sio jukumu la watu wengi, ni jukumu lako wewe mwenyewe. Afande Sele na mwanaye ambaye amempa jina la P Funk Majani, producer mkubwa Bongo aliyetoa mziki wa Bongo, katika kuonyesha kuenzi mchango wa producer katika kukuza mziki wa Bongo Flava ambaye ni P Funk Majani, ameonekana kukuza mziki wa mwana, yani producer bora wa mziki. Na afahamu kupenda mtu maarufu kupita kiasi, kufuatilia na kusifia, kupenda kila kitu anachofanya kwenye kazi zake na maisha binafsi ni ugonjwa wa akili. Kitaalamu unaitwa celebrity worship syndrome. Yani kumpenda mtu ambaye ana sifa na ana jina katika tasnia ya mziki ni moja ya ugonjwa. Na msanii wa Bongo Flava anayetamba na kibao chake cha Pasikona, mwanadada Haisami Kim amemtolea uvivu msanii mwenzie Amber Lulu na kumuita kidudu mtu au nyaku nyaku wa wanaume wa watu. Akizungumza kwenye interview, Haismani amesema ningemzungumzia Amber Lulu na namzungumzia kidudu mtu na ni mtu yani mnyakunyaku wa wanaume wa watu, hana jipya kwenye maisha yake. Aidha mrembo huyo Amber Lulu ameenda mbali zaidi kwa kusema Amber Lulu hata akianzisha mahusiano na mtu utasikia alikuwa bwana wa mtu au mume wa mtu, lakini sio wake. Amber Lulu ameonekana ni mchepukaji katika ndoa yake au katika mahusiano yake, yani ameonekana ni mtu ambaye atulii, anafanya mambo kwa kugusagusa. Na msanii ambaye anatamba kwa kibao cha Kadogo Alikiba amefunguka na kusema machache kuwa wasanii waache drama. Na nikukumbushe tu usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Nikwambie tu asante na Mungu akubariki.